La tatu. Ngojea we. Haya, sasa we nyanyuka, biashara yako nini? La tatu sio ingia sasa hivi. Nyanyuka, nipe biashara. Na we? Wewe ulikuwa husomi pia njoo. Na we? Wewe ulikuwa husomi nyote njoo. Wewe wasoma jioni. Njoo. Biashara yako nini? Achukua biashara. We? Wasoma jioni. Wewe siku usema husomi yani?
Nasoma jioni lazima wasome.
Wasoma sasa hivi wewe. Achukua tanzania magarini mkamate huyo, akimbia anaambia gari.
Mheshimiwa, salamu alaykum. Gani?
Kesho tutakuja na kikosi kizima cha polisi.
Hatoki
Hamtaki kutoa wasomi hapa?
kweli.
Eh? Mtoto kama huyu hendi skuli tunategemea nini? Tuzalishe taifa gani? Kama huyu maskini hajaandikishwa hata darasa moja, tunategemea nini? Twende nyumbani kwa mama. Mnasikia baba? Nipo hapa mimi nawaambia watoto wote ambao washafika umri wa kwenda skuli tukawaandikisheni skuli. Watoto wote ambao sasa hivi wametoroka tuwarejesheni skuli. Mzee usije ukajitafutia matatizo. Naanza na hawa. Leo hii naanza na huyu mama wa huyu, naanza na mama wa yule pale. Hawa ndo nitakaoanza nao. Mshanifahamu hivyo? Serikali iko makini kuona mtoto kama huyu ana wajibu wa kupata elimu. Leo watoto wote wako hapa mitaani. Mnaona? Hajulikani anayekwenda skuli ni nani, hajulikani anayekwenda chuoni ni nani, alimradi sisi wenyewe wazee tumeridhia kuona watoto wetu hawasomi. Wafike miaka 13, 14 wende yago. Hilo tumeridhia. Basi serikali iko makini. Mmeona mkuu wa wilaya kaja mwenyewe nyumba kwa nyumba kuhakikisha watoto wote wanakwenda skuli. Na niwaambie, sitizami huyu ni mwanamke, simtizami huyu ni mwanamme. Nikikuona mtoto unamtumikisha kama huyu, sheria kali tutachukua dhidi yako. Na leo naanza na hawa watu wawili. Huyu ambaye leo anatakiwa aende skuli haendi, kapewa biashara kauze, na mwingine ambaye mzee wake hajamuandikisha. Ushanifahamu? Nitaanza na hawa watu wawili. Mamangu fanya twenze. Twenze.
Nyumbani si nyumbani pangu.
Huyu hapa njoo. Alitakiwa awe kashaandikishwa skuli. Mpaka sasa hivi wazee wake mama yake kanampa biashara kauze. Niwekee hao.